A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizokusanya hii leo, mwanzo ni ile taarifa inayosema kuwa Marekani kama taifa imeingia katika hali ya wasiwasi kwamba huenda hivi karibuni ikakabiliwa na tishio kubwa zaidi la mashambulizi ya silaha kuliko mashambulizi yanayoweza kupigwa kwa kutumia silaha ya nyuklia. Kadhalika tunayo taarifa ya kuwa mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud ameahirisha kushiriki katika mkutano wa G20 kwa kile kinachoeleza kuwa ni matatizo ya afya. Na kadhalika mashekhe wa madhehebu ya Kisuni katika nchi ya Iran wameandika barua kwa Waislamu wengine na mashekhe wengine kote duniani kuhusu vita vya Gaza na kuwataka mashekhe hao waamke na kushiriki kwa ukamilifu katika kuamsha umma wa Kiislamu kuhusu swala hilo. Lakini vile vile tunayo taarifa kutoka kule Lebanon ambapo msemaji wa kundi la Hizbullah ameuliwa hii leo na kundi la Mazayuni katika mashambulio yao holela dhidi ya nchi ya Lebanon. Kwanza kabisa tuanze na taarifa kutoka Marekani. Gazeti la Washington Post limeripoti kwamba kuna uwezekano wa Marekani kukabiliwa na tishio kubwa zaidi kuliko silaha ya nyuklia katika siku za usoni, licha ya kwamba nchi hiyo ni mojawapo ya vinara katika kutafiti silaha za kibiolojia na vidudu. Gazeti la Washington Post limeandika kwamba katika zama hizi za biolojia bandia, inawezekana katika siku za karibuni Marekani ikakabiliwa na maafa makubwa zaidi ya kibiolojia. Ripoti hiyo ya utafiti ya Washington Post imesema kuwa watafiti duniani kote wanashughulikia virusi ambavyo vinaua idadi kubwa zaidi kuliko COVID-19, jambo ambalo lina maana kwamba jinamizi la janga kubwa la kibiolojia haliko mbali. Gazeti la Washington Post la Marekani limeandika kuwa kulingana na ripoti ya pamoja ya watafiti wa kibiolojia, Rusia imefungua tena na kupanua eneo la kijeshi la maabara ambalo litatumika wakati wa vita baridi kwa ajili ya kutengeneza silaha za virusi inayosababisha ugonjwa wa ndui, Ebola na magonjwa mengine ya mlipuko. Washington Post limeeleza kuwa imeripotiwa kutoka China kwamba maafisa wakuu wa kijeshi wanatafiti manufaa ya vita vya kibiolojia. Limesema gazeti hilo kwamba maafisa hao wa China wanaelezea vita vya kibiolojia kuwa ni mbinu na nguvu ya kistaarabu zaidi ya maangamizi makubwa kuliko silaha za nyuklia. Huko Saudi Arabia, gazeti la Bloomberg la Marekani limetangaza kuwa mwanamfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salman ameghairi safari yake iliyokuwa imepangwa ya kushiriki mkutano wa kilele wa viongozi la kundi la mataifa tajiri duniani na yale yanayostawi kiuchumi ya G7 unaoanza leo Jumatatu huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Chanzo hicho ambacho kiliomba kutotajwa jina kwenye shirika hilo kutokana na unyeti wa swala hilo, imedokeza kuwa sababu ya hilo ni kuwa safari ya kwenda Brazil inachukua zaidi ya saa 14 na hivyo huenda ikazidisha tatizo kwenye mfereji wa sikio ambalo mrithi huyo wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia mwenye umri wa miaka 39 anaugua. Shirika la habari la Bloomberg limesema kuwa afisa wa serikali ya Saudi Arabia alikataa kutoa maoni juu ya habari hii baada ya kuulizwa kuhusiana na swala hilo. Mwanamfalme huyo wa Saudi Arabia hapo awali alikumbwa na tatizo la kuziba masikio lililodumu kwa siku kadhaa baada ya safari ndefu za ndege. Aidha, imeelezwa kuwa mwaka huu Bin Salman alighairi safari za nje katika dakika za mwisho, ikiwa ni pamoja na ziara rasmi nchini Japan. Hata hivyo, imeelezwa kuwa kutokuwepo kwa rais wa Rusia Vladimir Putin kwenye mkutano huo na kukaribia mwisho wa muhula wa rais wa Marekani wa sasa Joe Biden kunaweza pia kuwa na mchango katika uamuzi wa mwanamfalme Muhammad bin Salman wa kutoshiriki katika mkutano huo wa G20. Kutoka Iran, mamia ya maulama mashuhuri wa Kisuni nchini humo wametoa wito wa kuchukuliwa hatua kivitendo na maulama wa ulimwengu wa Kiislamu kukabiliana na jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Katika barua yao kuhusiana na kadhia ya Palestine, wanazuoni hao mashuhuri wa Kisuni nchini Iran wamesisitiza kuonyesha mjibizo wa wazi na wa hadharani kwa jinai za utawala wa Kizayuni. Imeelezwa katika barua hiyo kwamba hii leo dunia inashuhudia mauaji ya kimbari na watu kulazimishwa kuyahama makazi Yao huko Gaza, pamoja na matukio mengine ya kusikitisha na ya kuhuzunisha yanayojiri katika eneo hilo. Barua hiyo ya maulama mashuhuri wa Kisuni nchini Iran imeeleza bayana kuwa jinai za adui khabithi wa Kizayuni aliyejizatiti kwa silaha zinazofanywa kwa uungaji mkono wa wazi wa Marekani na serikali kadhaa za Ulaya na utawala huo dhalimu na makafiri wa Kimagharibi wanaounga mkono, hawajali upinzani wa wanazuoni wa Kiislamu, watetezi wa uhuru wa Islamu na wasiokuwa Waislamu na hata wa jumuiya za kimataifa zilizochukua hatua yoyote ya maana. Sehemu nyingine ya barua hiyo imetahadharisha juu ya kupanuka kwa wigo wa vita katika maeneo mengine duniani na kueleza kuwa kwa uungaji mkono unaotarajia kupata kwa serikali mpya ya Marekani na baada ya kuhodhi kikamilifu ukanda wa Gaza, utawala wa Kizayuni utatekeleza mpango wa kuhodhi kikamilifu ukingo wa Maghrib na pia kuufuta kabisa mpango wa kuundwa nchi ya Falastini. Mashambulizi ya kinyama ya askari wa jeshi wa utawala wa Kizayuni yaliyoanza mnamo 7 Oktoba 2023 dhidi ya ukanda wa Gaza hadi sasa yamewaua shahidi wa Falastini wasiopungua 43,799 na kuwajeruhi wengine 103,601. Habari kutoka Lebanon zinasema Muhammad Afif, afisa habari wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hizbullah ya Lebanon, ameuawa shahidi katika shambulio la utawala wa Kizayuni huko Ras al-Naba, Beirut nchini Lebanon. Kanali ya televisheni ya Al Jazeera imenukuu duru moja ya kiusalama na kutangaza kuwa msemaji huyo wa Hizbullah aliuawa jana siku ya Jumapili Novemba 17, 2024 katika mashambulio ya utawala ghasibu wa Israeli dhidi ya eneo la Ras al-Naba mjini Beirut. Wakati huo huo, Ali Hijazi, katibu mkuu wa chama cha Arab Socialist Baath, ameiambia kanali ya televisheni ya Almayadini kwamba shambulio dhidi ya afisi yetu lililenda sambamba na vitisho vya mfululizo dhidi yetu tangu mwanzo wa vita, na jengo lililolengwa limekuwa likitumiwa na chama. Hakukuwa na raia katika jengo hilo. Tulifanya mikutano mingi katika jengo hilo wakati wa vita na linajulikana kwa kila mtu. Mmoja wa watu waliokamatwa miezi miwili iliyopita alikiri kwamba alikuwa wakala wa kupiga picha kutoka makao makuu ya chama cha Baath. Huku akithibitisha kuuawa shahidi kwa afisa habari wa Hizbullah Muhammad Afif, katibu mkuu wa chama cha Arab Socialist Baath amesema Muhammad Afif alikuwa kwa bahati mbaya kwenye jengo lililolengwa na aliuawa shahidi. Lengo la mashambulizi haya ni kunyamazisha vyombo vya habari na sauti za kisiasa za mukawama kwa sababu inawaudhi sana. Tunaunga mkono mukawama, bila shaka mukawama huu utashinda, uwe sisi tupo au hatupo. Harakati ya Hizbullah bado haijathibitisha rasmi kuuawa shahidi afisa wake huyo na vyombo vya habari. Kadhalika tunayo taarifa kutoka kule Iran ikisema kuwa wakati hayo yakijiri nchini Lebanon, huko Iran jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limewaua na kuwakamata magaidi 69 wanaohusika na shirika la ujasusi la Israel Mossad wakati wa mazoezi makubwa ya kukabiliana na ugaidi kusini mashariki mwa nchi hiyo. Msemaji wa mazoezi hayo yaliyopewa jina la Mashahidi wa Usalama, Jenerali Ahmed Shafai amesema katika taarifa yake ya siku ya Ijumaa Novemba 15 kwamba jumla ya magaidi 23 wameuawa na wengine 46 wametiwa mbaroni katika operation mbalimbali tangu jeshi la nchi kavu la IRGC lilipoanzisha zoezi hilo katika mkoa wa Sistan na Baluchistan. Ukweli usiopingika kuhusu magaidi ni kwamba wanategemea nguvu za madola ya kibeberu, hasa huduma za kijasusi na utawala mbovu habithi wa Israel, amesema Jenerali Shafai. Ameongeza kuwa kwa bahati mbaya, silaha na zana za magaidi ni miongoni mwa silaha za kisasa zaidi duniani. Huu ni ushahidi wa utegemezi wao mkubwa. Afisa huyo ameeleza kuwa wanachama kadhaa wa timu hizo za kigaidi walivunjiliwa mbali, hawakuwa raia wa Iran na walikuwa wameajiriwa na mashirika ya kijasusi ya kigeni kutekeleza hujuma na ugaidi ndani ya Iran. Tarehe 26 Oktoba, askari 10 wa Iran waliuawa katika shambulio la kigaidi katika wilaya ya Gohar Kuu, wilaya ya Taftan katika mkoa wa Sistan na Baluchistan. Wakati huo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani ametoa mwito wa kufanyika uchunguzi wa jamii ya kimataifa kuhusu mauaji halaiki na utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza. Papa Francis, kiongozi wa Wakatoliki duniani, amesema kuwa mashambulizi ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya ukanda wa Gaza na Lebanon ni jinai za kivita na utawala unaokalia kwa mabavu Palestina umekiuka sheria zote za vita. Akitumia maneno kama vile ugaidi na mauaji ya halaiki ambayo wanadiplomasia wa Vatican hadi sasa Wamekuwa wakijizuia kuyatamka. Papa Francis ameonyesha radiamali kali dhidi ya vita vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Hayo yanajiri katika hali ambayo mwezi uliopita wa Oktoba utawala wa Kizayuni ulianzisha kampeni za kuangamiza kabisa kila kitu, ikiwa ni pamoja na wakazi wote wa kaskazini mwa Gaza, huku maelfu ya watu wakilazimika kuhama eneo hilo wakiwemo madaktari. Hakuna chakula chochote kilichoingia kaskazini mwa Gaza tangu wakati huo, huku utawala wa kinyama wa Palestine ukiwalazimisha wananchi hao kuhama katika maeneo yao ya asili. Hizo ndizo taarifa tulizozikusanya jioni hii ambazo zimejiri katika muda usiopungua siku mbili. Ikiwa moja katika taarifa zilizopatikana leo ni kwamba Bin Salman, mwanamfalme wa Saudi Arabia, amekwepa kwenda katika mkutano wa G7 unaofanyika kule Brazil, na sababu iliyotolewa ni kwamba ana matatizo katika usikivu wake na jambo hilo litamuathiri iwapo atakaa muda mrefu katika ndege, ikikisiwa kuwa kutoka Saudi Arabia hadi kufika Brazil ni mwendo wa masaa 14 ndani ya ndege. Na kadhalika kuna taarifa ya viongozi wa dini ya Kiislamu lakini wa madhehebu ya Sunni wal Jamaa walio raia wa Iran wametoa barua ya pamoja kuwapelekea wanavyuoni kote ulimwenguni kuhusu uhamasishaji wa Waislamu na hasa viongozi juu ya waumini wao kutambua wajibu walionao katika kadhia nzima ya Palestine. Lakini kubwa jingine ni kwamba Marekani, ambaye ndiyo mchochezi mkubwa wa mauaji kote duniani, ndiyo nchi pekee duniani iliyowahi kufanya uharibifu na jambo baya kabisa, uhalifu mkubwa zaidi kuliko wote uliopata kufanyika duniani ni Marekani pale ilipopiga nchi ya Japan kwa kutumia atomic bomb, kitendo ambacho kimeathiri nchi ya Japani hadi hii leo. Duniani kote ni Marekani pekee ndio nchi ambayo iliyopata kutumia silaha ya aina hiyo. Kwa hiyo vyombo vya habari na katika njia za ujasusi na taarifa zilizokusanywa zinaonyesha kwamba Marekani imeingia katika hofu baada ya kuchaguliwa Trump kuwa ndio rais wake, kwamba huenda Marekani ikakabiliwa na kitisho siku zisizokuwa mbali kwa kushambuliwa kwa silaha za biolojia ambayo madhara yake ni makubwa zaidi kuliko mashambulio ya nyuklia. Lakini taarifa hizo za kijasusi hazikutoa maelezo yoyote kuhusu nani anayetarajiwa kuishambulia Marekani na ni wapi na ni nani na atashambulia katika eneo gani na kwa sababu gani. Hayo hayakuelezwa, lakini ni hofu imeingia katika nchi nzima ya Marekani. Kwa upande wetu Waislamu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, kwani yote yanayotendeka duniani ni kwa amri yake na uwezo wake. Vita ni jambo baya, tunatamani vita hivi vimalizike leo kabla ya kesho, kwa sababu vita vinaweka ulimwengu katika hali ya wasiwasi na kutokuwa na amani. Tuombe dua zetu, tukithirishe kufanya dua usiku na mchana, na hasa tusisahau kusoma Suratul Fil dhidi ya Mayahudi na Marekani inayowasaidia na wote walio nyuma ya Mayahudi katika kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya watu wasiokuwa na hatia wa Palestine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.